Kwa Mwenyezi Mungu amuongoze mama yake na Aba Huraira radhiallahu anhu. Ndio anabeba ujumbe wa yale maswali ambayo Mayahudi walikuwa wakimuuliza. Mtu anasikia ni peupe. Sasa baadhi ya watu ni sunna ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad bin Abdullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabi wa man wala, amma ba'd. Ndugu zangu katika iman, baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kiongozi wetu Nabii Muhammadin sallallahu alayhi wasallam pamoja na ahli zake na maswahaba wake na Waislamu wote kwa ujumla watakaofuata mwenendo wake mpaka siku ya Kiyama. Ndugu zangu katika iman, na kuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika swala la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zangu katika imani, tunaendelea na kipindi chetu, kipindi ambacho tunakumbushana miujiza mbalimbali iliyomtokea mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Katika kipindi kilichopita tulikumbushana baadhi ya miujiza ikiwemo ule muujiza wa kupasuka mwezi, na vile vile tukagusia muujiza wa kutoa maji vidole vya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Tukagusia kidogo hadithi ya Jabir ibn Abdillahi radhiyallahu anhuma. Ndugu zangu katika imani, ni kwamba wanasema wanachuoni rahimahumullah ya kwamba muujiza wa Mtume sallallahu alaihi wasallama wa kutoa maji, nabu'ul ma wa takthiruhu, yale maji kutoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallama, huu muujiza umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kwamba maji kutoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallama, hii ni aina ya kwanza. Na aina ya pili, maji, muujiza wa maji kuwa mengi, yani kutoka maji lakini si katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallama, lakini katika muujiza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi ambayo kaipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Jabir bin Abdillahi radhiyallahu anhuma, anasema ya kwamba atasha nnasu yauma alhudaibia, watu wamefikwa na kiu cha maji katika vita vya Hudaibia, sulhul Hudaibia, kipindi ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallama aliota ya kwamba anafanya fathu Makka. Mtume sallallahu alaihi wasallama ameota kwamba anafanya fathu Makka. Basi akawaambia maswahaba Madina, maswahaba wakajiandaa. Aliota kwamba anaenda kufanya umra. Basi kama alivyosema Mwenyezi Mungu katika Surat al-Fath, la tadkhuluna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina muqassirina, mpaka mwisho wa aya. Sasa wakafika katika ile sehemu inaitwa Hudaibia. Makafiri wakasema ya kwamba Muhammadi na watu wake hawaingii katika mji wa Maka. Mtume sallallahu alaihi wasallam anawaambia kwamba mimi sikuja kupigana vita, mimi nimekuja kwa amani, nifanye umra, nikimaliza nirudi pamoja na maswahaba zangu. Akasema hapana. Sasa katika hiyo sulhul Hudaibia, hiyo sehemu ya Hudaibia, maswahaba wakakaa hapo, na ndio kuna mkataba ambao ulifanyika na ikawa ni fathu kubwa kwa Waislamu. Katika masharti, wallahi Uislamu ni mzuri. Katika Hudaibia mkataba kwamba miongoni mwa mambo ambayo walikubaliana, wasimamishe kwanza vita kwa muda wa miaka 10, iwe ni amani. Alafu akitokea Muislamu anaenda katika dini ya kikafiri, makafiri wasimrudishi.
Akitokea kafiri akiingia katika dini ya Uislamu, Waislamu wamrudishe. La haula wala quwwata illa billah. Mtume anasema naam, andika, kubali. Ule mkataba unaandikwa kwamba bismillahi rahmani rahim kutoka kwa Mtume Muhammad, mtume Mwenyezi Mungu. Wale makafiri wanasema hapana, bismillahi rahmani rahim hatujui sisi, futa. Mtume anamwambia mwandishi wake futa, futa, andika wanavyotaka wenyewe. Bismika Allahumma, kwa jina lako Mwenyezi Mungu. I arrahmani rahim usiweki, unaandika haya ni barua kutoka kwa Muhammad mtume Mwenyezi Mungu. Makafiri wanasema hapana, wewe sio mtume wa Mungu. Kama ungekuwa mtume wa Mungu tusinge kupiga vita. Hii Muhammad mtume wa Mungu futa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anamwambia mwandishi wake futa. Yule mwandishi anasema ya Rasulullah, wewe sio mtume wa Mungu. Anasema wewe futa. Mwandishi anakataa kufuta sehemu ambayo imeandikwa kwamba Muhammad ni mtume wa Mungu. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiona maandishi hivi hajui kusoma. Ni nabiyul ummi, ni mtume ambaye hawezi akasoma hivi vitu. Anamwambia mwandishi, wapi umeandika? Ni hapa. Yeye mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam anafuta. Anasema ni Muhammad mtoto wa Abdallah. La hawla wala quwwata illa billah. Hii ndio hali aliyokutana nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufikisha kalimati ya la ilaha illa Allah. Hasa katika Hudaybiyah, atsh, kiwi kikali sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko na rikwatun. Rikwatun ni kachombo fulani hivi kakutawadhia, mtu anaweka maji, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anatawadha. Baada ya kutawadha, fajahasha nnasu nahwahu, watu sasa wakaelekea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Watu wanapiga kelele, ya Rasulullah, kiwi cha maji, kiwi cha maji. Mtume anamwambia, mabikum, mna nini nyinyi? Wanasema, ya Rasulullah, hatuna maji ya kutawadha wala maji ya kunywa hamna. Hamna. Alichofanya nini Mtume sallallahu alaihi wasallama? Akaweka mkono wake kwenye kile chombo. Anasema Jabir bin Abdillahi radhiallahu anhum ya kwamba faja'ala alma'u yathuru baina aswabi'ihi kaamthali aluyun, maji sasa yakawa yanachuruzika kutoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, utafikiri ni chemchemu. Allahu akbar. Fasharibna watawadhana, tukanywa na vile vile tukatawadha. Sasa wakati Jabir bin Abdillahi radhiallahu anhuma anaieleza hii hadithi, mmoja kamuuliza, kam kuntum, mmekuwa ni watu wangapi? Jabir anasema, lau kunna mi'ata alfin lakafana kunna 1500. Jabir anasema tungelikuwa tuko watu 100,000 yale maji yangetutosha, lakini tulikuwa watu 1500. Allahu akbar. Watu 1500. Kale kachombo kale Mtume sallallahu anaweka mikono yake, maji yanatoka kama chemchem. Masahaba 1500 wakanywa wakatawadha, na vyombo vyao wakaweka maji ya akiba. Watu 1500 katika sulhul Hudaybiyah. Hii ni muujiza ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika upokezi wa Katika hadithi ya al-Imamu al-Bukhari na Imamu Muslim, hadithi ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba raaitu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam wa hanat salatul asri faltamasa al-udhu'a falam yajid. Nilimuona Mtume sallallahu alayhi wasallama imefika wakati wa sala ya asiri, anatafuta maji ya kutawadha, maji hamna. Hamna maji ya kutawadha. Itakuwaje? Basi yakaletwa maji madogo ndio yamepatikana. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaweka mkono wake, maji yakatoka, watu wakaanza kutawadha. Anas ibn Malik radhiallahu anhu anasema nikaona maji yanachurizika, yanatoka katika vidole vya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anasema fatawadda annasu hatta tawaddau min indi akhirihim, watu wakatawadha mpaka mtu wa mwisho kabisa katawadha. Sallallahu alaika ya Rasulallah. Hii vile vile ndugu zangu katika imani ni aina ya miujiza aliyokuwa nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, vile vile katika hadithi ya Jabir bin Abdullah radhiallahu anhuma kuhusiana na udhu, Jabir alikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallama, maji yakakosekana pamoja na maswahaba, maji hamna. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama akawaambia watafute, waulizane nani ambaye kuna maji ya akiba. Kila anayeulizwa maji sina, kila akiulizwa maji sina, kila akiulizwa maji sina. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Jabir kwamba nenda kwa fulan ibn fulan al-Ansari. Basi akamwambia fandhur hal fi ashjabihi min shay, nenda kwa fulani ibn fulani miongoni mwa Ansari, watu wa Madina, umwambie angalie, je, katika ule mfuko wake wa kuwekea maji kuna chochote? Jabir akaenda. Alipofika kule akakutana na yule bwana, akamwambia alivyotumwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema hapana, sina. Lakini akaangalia, unajua chombo ikiwa ni chombo cha kumimina, ikiwa kama mfano ni dumu, sasa wakati mwingine unamimina, unaona maji yameisha, ukirejesha dumu unaona kuna tumaji fulani hivi tudogo tudogo tumebaki. Ile kuangalia hivi akakuna tudogo sana. Anasi Abdullah Jabir bin Abdullah radhiallahu anhu anasema hata kama ningetunywa tu tumaji tusingesaidia chochote kwangu. Akasema Jabir akarejea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba hana isipokuwa kwenye kile chombo kuna tumaji tudogo sana. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia katulete tule. Allahu akbar. Kikaletwa kile chombo na tule tumaji mpaka mbele ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bas Jabir akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kuna tumaji tudogo, hata wakati nimetuona ningetunywa tusingenisaidia chochote. Ni tudogo sana, atukate, yani hatusaidii chochote. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir ya kwamba aite kile chombo kikubwa kile ambacho alikuwa anasafiri nacho, ambacho wanawekea maji. Basi kikaletwa pale mpaka mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallama. Akachukua kale kachombo kadogo ambako alikuwa na tule tumaji. Mtume sallallahu alaihi wasallama akaweka mkono wake. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallama akaanza kusema maneno, akaanza kuomba dua. Alipoingiza mle ndani, Mtume sallallahu alaihi wasallama wafarraqa baina asabi'ahu, yani mkono haukuwa hivi kwa maana vidole vinashikana, hapana, vidole alivitenganisha, yani akaingiza kwenye kile chombo vidole viko hivi. Bas Mtume sallallahu alaihi wasallama kile chombo kikubwa kile chombo kikubwa ndio Mtume sallallahu alaihi wasallama aliweka mkono wake ndani, alafu kale kachombo kadogo amesha kaombea dua. Mtume sallallahu alaihi wasallama akamwambia Jabiri akachukue kale kachombo, alafu tule tumaji tulitobaki amwagilie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa juu. Akamwambia wakati wa kumwaga useme bismillah. Jabir akachukua kile chombo akasema bismillah, akatudondosha pale kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Jabir anasema faraaitu almaa yafuru min baini asabi'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma faratil jafana wadarat hatta mtalaat. Allahu akbar. Jabir anasema nikaona maji yanatoka katika vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kile chombo kile kikajaa. Allahu akbar. Sallallahu alayka ya Rasulullah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Jabir ya kwamba awaite watu, kila ambaye yuko na shida ya maji achukue. Jabir anasema watu wakaja, mwenye shida ya maji anachukua na chombo chake anaweka maji mpaka mwisho kabisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akauliza, je, kuna yote ambaye ana shida ya maji? Watu wote wameshaenea maji. Ya Rasulullah, kila mtu kaenea maji. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hii vile vile ni moja miongoni mwa miujiza ambayo aliifanya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kutoa maji katika viwiliwili vyake. Ndio anasema wanachuoni, na hii hali imemtokea Nabiullahi Musa alayhi salam. Jiwe akalipiga fimbo, baada ya kupiga fimbo famfajarat minhu 12 aina, kwa likatoa njia ile na mifereji ya maji sehemu 12. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallama maji yametoka katika vidole vyake kama manabii wengine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowapa miujiza. Ndugu zangu katika imani, ndugu zangu katika imani, hadithi ya kama alivyosema al-Imamu Qurtubi rahimahullah ya kwamba ni hadithi ambazo ni nyingi, masahaba wengi radhiallahu anhum walipokea hadithi za maji kutoka katika mwili wa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama, na vile vile kuwa na kiwi katika vita mbalimbali imetokea zama za mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Mtume akaomba dua, masahaba wakanywa. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallama katika hadithi ya katika hiyo vita vya katika Hudaybia, maji yalikuwa ni madogo kama alivyoeleza Bara wa Salama ibn al-Aqwa radhiallahu anhum. Walipofika pale kuangalia maji hamna, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa kwenye kisima, hamna maji. Alipofanya nini? Fabasaka wadaa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatemea mate kwenye kile kisima na akaomba dua, akakiombea dua kile kisima. Basi alipofanya hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko na sahami, mshale, akaingiza mle ukatoka. Basi baada ya kuutoa tu kile kisima, maji yakaanza kutoka, yakapanda, wakanywa vile vile, na wale wanyama wao wakanywa vile vile, na wakaweka maji ya akiba. Hili tukio kama alivyosema Baraa na Salama ibn al-Akwa radhiallahu anhuma, ya kwamba wahum 1400, watu 1400. Hii hali iliyotokea, na wote wakanywa maji, na kila mmoja akaweka maji kwenye chombo chake, mtu akanywa mpaka akatosheka. Hii vile vile ndugu zangu katika imani ni hali ambayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama ilimfikia. Ni moja miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Si hali ya kawaida kwamba kisima hakina kitu kabisa, unafika pale unatemea mate, baada ya mate alafu unasema maneno, unaomba dua, halafu maji yanaanza kutoka. Hii ni moja miongoni mwa miujiza ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu katika imani, vile vile aina ya miujiza aliyokuwa nayo Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, takthiru taam, chakula kidogo halafu kinakuwa kingi. Hii ni moja miongoni mwa miujiza ya Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Hadithi ndugu zangu katika imani za chakula kuwa kingi vile vile ni hadithi nyingi zimepokelewa kwa maswahaba tofauti na matukio tofauti tofauti. Kuna katika chakula hadithi ambayo kaipokea hadithi ya Aba Talha radhiallahu anhu, ambayo kaipokea Imamu al-Bukhari na vile vile Imamu Muslim katika sahihi zao, kwamba siku moja Abu Talha radhiallahu anhu arda, Abu Talha al-Ansari anasema alimwambia Anas ibn Malik radhiallahu anhu, kwa sababu Abu Talha al-Ansari radhiallahu anhu alimuoa mama yake na Anas ibn Malik radhiallahu anhu baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kutoka Maka kuelekea Madina. Ummu Sulaim ambaye ni mama yake na Anas ibn Malik alikuwa ameolewa na baba yake na Anas ambaye ni Malik. Asa babake na Anas alikuwa ni mlevi sana, kwa pombe ni hatari, piga maji kama ana akili vizuri. Asa aliposikia kwamba Mtume anakataza pombe akasema hapana, haiwezekani. Akahama, akatoka Maka, akatoka Madina akaelekea maeneo ya Sham, akafika njiani akafa. Kwa hiyo Anas alipokufa baba yake alikuwa bado mtoto mdogo sana. Sasa Abu Talha al-Ansari akamfuata mama yake na Anas ibn Malik radhiallahu anhu ambaye ni Ummu Sulaim, anataka kumuoa. Kipindi hicho Abu Talha si Muislamu. Baada ya kuongea akasema, Abu Talha, nani ambaye anaweza akakukataa wewe? Lakini tatizo wewe ni mtu ambaye si Muislamu, wewe ni kafiri. Allahu akbar. Angalia wanawake wenye imani, ndugu zangu katika imani, si zama tulizo nazo. Binti akipatwa na mwanamume, wazazi hawaangalii dini ya mwanamume, wanaangalia ana pesa, khalas. Ikiwa pesa zipo basi, hata kama yule mwanamume ni kafiri, ni mshirikina, hana dini, wazazi hawana habari. Ndugu zangu katika imani, Lakini angalia huyu mwanamke, mama yake na Anas ibn Malik radhiallahu anhu warda, anamwambia Abu Talha al-Ansari, wewe si Muislamu, wewe ni kafiri, lakini ukiingia katika Uislamu wewe huwezi ukakataliwa, utanioa. Ule mwanaume anauliza, sasa nikitaka kusilimu nifanye nini? Akasema nenda kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasilimu. Kuingia katika Uislamu ikabidi amuoe mama yake na Anas ibn Malik radhiallahu anhu, wakazaa naye. Sasa Abu Talha al-Ansari anasema siku moja nilienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamkuta Mtume yuko na njaa sana. Nilipomuona tu shakli yake namna alivyo, akasema Mtume ana njaa. Allahu Akbar. Na Mtume alikuwa na alama anajulikana. Akichukia sana au akichukia alama zinaonekana usoni, yani uso unakuwa ni mwekundu unabadilika. Na vile vile njaa, Allahu Akbar, alama inaonekana tumboni, hata katika kuongea. Basi akaenda nyumbani kwake. Alipoenda nyumbani kwake akatengeneza chakula. Kwanza akamuuliza mke wake, mke wangu Ummu Sulaim, mama Anas ibn Maliki, kwa kweli nimetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nimemkuta yuko msikitini amekaa pamoja na maswahaba, kwa kweli njaa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna chochote? Ummu Sulaim akasema naam, kuna chochote. Tuandae chochote, alafu utaenda kumuita Mtume aje na baadhi ya watu wachache ili chakula hiki kiwatoshe, lakini wakija wengi sokomoko chakula kitowatosha. Ilikuwaje ndugu zangu katika imani? Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda, katika kipindi kinachokuja tutaelezea kisa cha Abu Talha al-Ansari pamoja na mke wake Ummu Sulaim pamoja na mtoto wao Anas ibn Malik radhiyallahu anhu arda. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, Mwenyezi Mungu atuepushe na kila shari, Mwenyezi Mungu atusamee madhambi yetu, Mwenyezi Mungu atufishe alikuwa ni Waislamu, Mwenyezi Mungu atufufue siku ya Kiyama tukiwa nyuma ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama na nyuma ya masahaba wa mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Mwenyezi Mungu ajalie wakati wa kufa kwetu tuseme la ilaha illa Allah. Tutakutana tena katika kipindi kinachokuja. Nasema subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.